Akina mama na wanawake katika kaunti ya Busia wamepewa changamoto ya kuhusika katika kubuni bajeti ya mpangilio wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ili kushinikiza serikali ya kaunti kuhusisha maslahi yao katika bajeti ya awamu ya tatu. Taarifa ya Robert Malala.
Kifungu cha 220 katika katiba ya Kenya mwaka 2010, serikali ya ugatuzi inapaswa kubuni mpangilio wa miradi za maendeleo inayonuia kutekeleza kwa kipindi cha miaka 5, yani CIDP. Mpangilio huu unasaidia serikali ya kaunti kufahamu makadirio ya bajeti ya kila mwaka wa kifedha, masuala muhimu ya kuangaziwa katika kila sekta, mipangilio ya anga kwenye kila kaunti husika, mfumo msingi kuchambuliwa kila baada ya miaka 5, mbali na mpangilio wa manispaa ya miji. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi miaka 10 iliyopita, Wakenya wanatarajia kushuhudia mpangilio wa awamu ya tatu ya miradi za maendeleo ambazo zinatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, yani third generation CIDP. Hata hivyo, mara nyingi mpangilio hiyo imekosa kunufaisha wananchi kwa kukosa kutimizwa ipasavyo, mbali na wananchi kukosa kuhusishwa vikamilifu wakati wa kubuniwa, jinsi anavyosema Vivian Mwende kutoka shirikisho la wanawake wanasheria FIDA.
Wanaweza ku establish a new CIDP process, na inatakikana ya kwamba members of the public waweze kuwa involved, na hawa members of the public inahusu pia wamama, persons living disability and the youth ambao wanakuwa wameachwa zaidi katika hii mambo ya budgeting processes. Kwa hivyo tukaona ni muhimu tufike katika Busia County kuweza kusaidia wamama kuweza kuelewa what is their role, do they have a say in budgeting processes.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano ulioleta pamoja mashirika ya kijamii Busia ili kujadili mbinu za kushinikiza serikali za kaunti kuhusisha maslahi ya wanawake, vijana na watu walio na ulemavu kwenye bajeti na mpangilio wa miradi za maendeleo, Mwende amefichua kwa nia yao ni kupevua wanawake kuchangia katika uamuzi wa bajeti na miradi za maendeleo. Mtaalamu wa masuala ya kisheria katika shirikisho hilo Dennis Otieno ametoa changamoto kwa wanawake kaunti ya Busia kufuatilia kila hatua ya ubunifu na utekelezaji wa bajeti mbali na uamuzi wa miradi za maendeleo, kisha kuuliza maswali muhimu.
Public wako na mandate ama jukumu nyingine kubwa sana katika kuinfluence the passing of laws, the budgetary process. Sauti zao zinafaa zisikike, wanafaa waweze kuuliza maswali, waweze kuelezewa kwa nini county imeweza kuallocate budget fulani.
Aidha, mshirikisho wa muungano wa mashirika ya kijamii kaunti ya Busia Francis Namuju ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuhakikisha kuwa mikutano ya kutoa maoni kuhusu bajeti inafanyika mashinani karibu na wananchi badala ya kufanyika mjini Busia pekee na kuwanyima wananchi fursa ya kuchangia.
What we are advising the current government is to desist or to go away from the previous practices where we have selective public participation. We want to have inclusive public participation. And more specifically, what we've noted as civil society organizations, we have centralized public participation in Busia town instead of devolving public participation and up to the village units.
Kwenye mkutano na wawekezaji mjini Busia, gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma alisema kuwa serikali yake imenuia kuvunja rekodi na kuhusisha asilimia 50 ya wanawake kwenye serikali yake kufanya uamuzi na kuchangia katika maendeleo ya kaunti.
Tutafuata the spirit of the constitution to make sure watu wote wa Busia wanahusishwa. Na ile pia mtu amesaidia wamama. Mimi unajua naamini tunafaa tupite hiyo ati sijui one third. Mimi nataka hata tuende 50-50. Wamama, mnasikia hiyo?
Hata hivyo, baadhi ya wanawake wameelezea kuhofia kuwa huenda serikali za ugatuzi zikatumia vibaya fedha za CDF ambazo mahakama ya upeo imeondoa mikononi mwa wabunge na kuzileta chini ya usimamizi wa serikali za kaunti.
Tunataka kuomba hii CDF yenye sasa imekuwa transferred for working katika county, tunataka isitumiwe kwa njia mbaya.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Nashukuru kwamba ni taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala ambayo inatufikisha mwisho.